Hello, karibu MDH. Mimi naitwa Wandisha. Kama ilivyo kawaida, MDH tunakuwaga na vipindi ambavyo tunaenda kutafakari mambo mbalimbali. Leo kuelekea siku ya afya ya akili duniani, sisi kama MDH tumeandalia kipindi ambacho tutaenda kutafakari, kujadili na kupeana elimu kuhusiana na siku hii muhimu. Leo siko peke yangu.
Na mimi naitwa Harriet. Kama ambavyo imeshasemwa, tunaenda kujadili kuhusu kumbukumbu ya siku ya afya ya akili duniani.
Hivi kwa ufahamu tu wa kawaida, kwa nini unadhani kuna umuhimu wa kuadhimisha siku hii ya afya ya akili?
Ni muhimu kuadhimisha siku hii ya afya ya akili duniani kwa sababu inatupa wasaa wa kufahamu mambo ambayo mara nyingi tumekuwa tukishindwa kuyazungumza kwenye jamii. Na pia sambamba na hayo tunaona aibu kuongelea hili swala, lakini pia tunapata wasaa kwa wataalamu wa mambo ya afya ya akili kutuelezea kwa undani kazi zao ni nini, nini kinatakiwa kifanyike, lakini pia sisi kama jamii sehemu yetu ni ipi. Kwa hiyo nadhani siku ni muhimu sana kwa kuwa kama jamii tunakuwa tunaelewa na kuweza kupata muda wa kuyaongelea haya mambo na namna sisi kutumia nafasi zetu vizuri ili tujue ni namna gani tunaweza kukabiliana na hili swala na kulibeba kama jamii nzima.
Sasa leo tuko na wataalamu mahususi kabisa ambao wenyewe wamebobea kwenye masuala hayo ya afya ya akili. Nitawakaribisha wajitambulishe.
Asante Wandisha, mimi naitwa Dr. Fileuka Ngakongwa, ni daktari bingwa magonjwa na afya ya akili.
Asante, mi naitwa Dr. Said Mkwizu, ni mratibu wa huduma za methadone hapa Dar es Salaam.
Karibuni. Na kwa kuanzia tu Dr. Fileuka, unaweza ukatuambia kidogo kuhusiana na kumbukizi ya siku hii na umuhimu wake?
Ukiangalia katika WHO, katika kila huduma za afya, ukiangalia afya za aina yoyote, afya kwa ajili ya uzazi, afya ya kwa ajili ya saratani, zote zina siku yake, na umuhimu wake ni kwamba ni siku ambayo tunakumbushana kwamba hii pia ni mojawapo ya huduma zinazotolewa dunia nzima, na pia inatoa ile ushawishi kwamba kama kwa mfano mwaka huu tunaenda kuzungumzia afya ya akili katika kazi, kwamba kila mwaka inakuwa inabadilika, kwamba tunaona kwamba kumbe kuna changamoto kwenye kazi. Kwa hiyo mwaka huu imeonekana kabisa kuna changamoto kwenye kazi. Kwa hiyo inabidi sasa tuzungumzie hii afya ya akili katika kazi ili watu waweze kupata elimu na kujua wapi pa kwenda wakiwa na shida, ni namna gani na kwenye kazi kuweza kusaidia na kutoa usaidizi kwa watu ambao wenye changamoto ya afya ya akili.
Dr. Fileuka, hivi afya ya akili hasa maana yake ni nini? Au mtu akisema huyu ana tatizo la afya ya akili anakuwa amemaanisha nini?
Afya ya akili inajumuisha vitu vinne. Kitu cha kwanza kwa lugha yetu ya Kiingereza nasema connect au kuwa na mahusiano. Na haya mahusiano ni kwamba uwe na mahusiano chanya na uwe na uwezo wa kushiriki katika jamii, yani kutoa zile shughuli za jamii, kwenda kanisani au kwenda kwenye shughuli yoyote, kutoa misaada, at least kucontribute kwenye jamii. Na pia kuwa na uwezo wa kutambua wanaokuzunguka pale ni kina nani. Alafu kuna kitu cha pili kinaitwa kwa lugha ya Kiingereza ni function au kazi. Na mtu mwenye afya njema ya akili ni kwamba lazima afanye kazi, lazima atambue uwepo wake katika jamii na kazi zake azifanye, na ili aweze kupata kipato na aweze kujihudumia, na asome, ajue kusoma na ajue kutafuta zile new skills. Tunasema kuibua elimu mpya pia ni mojawapo. Na cha tatu ni kwenye kucope. Unajua kila maisha ya binadamu yana changamoto. Sasa ni namna gani una uwezo wa kucope na zile changamoto, yani kuzikabili zile changamoto. Kwa hiyo pia hizo nazo ni mojawapo. Kwa kuwa na uwezo mzuri wa kucope na changamoto na kukubali ule uwezo wa kukubaliana na mabadiliko au kufanya maamuzi magumu, yote hayo yanakuwa katika hicho kipengele. Na kipengele cha mwisho ni thrive.
Na hiki thrive kinajihusisha wewe mwenyewe, ni namna gani unajitambua, una uwezo wa kiasi gani, na ni namna gani una uwezo wa kufanya ule uwezo wako ukajulikana kwa wengine. Kwa how to thrive, hiyo ni kwa ukiwa na vitu vyote vinne viko kamili, then your mental well-being is good. Lakini one of it ikiwa sio sawa, then kuna changamoto pale. Wengi wanashindwa kucope na matatizo, wengi wanashindwa kufanya kazi vizuri, au wengi wanashindwa kuwa na mahusiano mazuri. Kwa kila mahali inaweza ikawa pia kuna changamoto. Kwa kila sehemu ukiona kama umelegalega sehemu, then kuna shida ya akili, afya ya akili.
Kwako Dr. Saidi, tunafahamu wewe ni mtaalamu wa na unashughulika na watu ambao wenye uraibu ambao wanatumia hizi dawa za methadone. Ni tayari wanakuwa wamegundulika tayari wana tatizo la afya ya akili ndio wanatumia hizi dawa, au wanaweza wakakumbwa na tatizo la afya ya akili wakiwa tayari wako kwenye dawa?
Asante kwa swali nzuri sana. Kwa kweli inawezekana ikawa zote kwa upande mbili. Mtu anaweza kwanza akakubaliana na hizo changamoto za maisha kama usongo wa mawazo, akatafuta kitu kumtuliza na kumpa uafadhali. Na wengi wanakimbilia madawa kulevya aina mbalimbali ili wafanye wapate yule unafuu, kwa sababu wanashindwa kama daktari alivyosema kucope na hizo situations ambazo wanapatana nazo kwenye maisha. Lakini pia ukumbuka kwamba hizi madawa za kulevya mtu akishaanza kuzitumia na akianza kuwa mraibu, inaweza ikabadilisha mfumo wa kemikali ambayo inasambazwa kwenye ubongo na kisha kumsababisha apate changamoto za afya ya akili. Kwa hiyo watu wanaingia kwenye changamoto ya afya ya akili kwa sababu ya maisha na kukimbilia madawa ya kulevya ili waweze kupoza zile changamoto, lakini mwisho wa siku hayo madawa ya kulevya yanaleta changamoto kwenye ubongo ambao wanahitaji matibabu ya ziada ili waweze kurudi kwenye maisha ya kawaida. Na yule ambaye hatumii madawa ya kulevya kabisa bado anaweza kupata changamoto ya afya ya akili. Kwa hiyo zina uhusiano kwa kweli, na zote zinatakiwa zichukuliwe kwa hatua fasaha kwa kulingana na mtu mwenyewe.
Naomba nirudi kwako Dr. Pilauka. Umezungumzia kidogo swala la kauli mbiu ya mwaka huu kwenye kuadhimisha siku hii ya afya ya akili kwamba ni wakati wa kutoa kipaumbele kwenye masuala ya afya ya akili sehemu za kazi, mahali pa kazi. Sasa kwenye sehemu zetu za kazi ni muda ambao tunajua wengi tunatumia muda mwingi tukiwa maofisini na changamoto ni nyingi. Kuna watu wana msongo wa mawazo, wasiwasi, uchovu wa kupitiliza kutokana na mambo ni mengi. Sasa swali langu ni nitafanya nini ninapogundua kwamba huyu mtu ana changamoto ya afya ya akili au hapa alipofikia ana changamoto ya afya ya akili? Mimi nifanyeje kama mfanyakazi mwenzake ambaye nimeshaona kuna dalili ambazo zinaweza zikawa zinapelekea kuwa na hili tatizo? Tunafanya nini?
Kwa upande huo, moja kwa moja inategemea na mfumo uliowekwa katika ile eneo la kazi, kwa sababu unaweza ukakuta kuna taratibu ambazo zimewekwa, labda ukishamtambua either unaweza ukakaa ukaongea naye au unamshauri aende kwa mtu ambaye amepangiwa kwa ajili ya kumsaidia. Lakini wewe kama wewe unafanya nini kumwona mtu mwenye changamoto ya afya ya akili akiwa katika kazi? Ni kwamba unatakiwa umwelewe kwamba ana shida, na pia ujaribu kutafuta faragha au sehemu yoyote kumshawishi aongee na wewe, na pia ili uweze kuongea na wewe ni kwamba umpe nafasi kama atakubali kuongea na wewe. Wengine naona kama ni changamoto. Kumbuka afya ya akili ni nyeti. Afya ya akili ni ugonjwa ambao kijamii unanyanyapaliwa. Kwa hiyo inakuwaga ni ngumu sana mtu kushare au kuzungumza yale yaliyokuwa moyoni mwake. Kwa hiyo kama umetambua, unaweza ukamwambia, ukatafuta namna yoyote ambayo utamsaidia kwa either kumrefer kwenda sehemu ambayo unajua kuna sehemu kama hii na hii naelewa, au kuvaa viatu vyake na kuzungumza naye na kumuelewa kwamba yeye ana shida gani na utamsaidiaje. Sio lazima azungumze kwako, lakini bali bora aende sehemu ambayo ataweza kusaidiwa.
Sasa tunapokuwa kwenye hii situation ambao labda unakuta kuna mtu ana tatizo, kuna mengine kama ile panic attack, nimekuwa nikiyasikia. Kuna namna yote tunaweza tukatoa huduma ya kwanza kama ambavyo tumezoea kwenye magonjwa mengine, kuna huduma za kwanza ambazo zinaweza zikatolewa pale pale kwa wakati ule. Labda hapo unaweza ukaongelea, lakini pia na wewe kwenye upande wako kwa hawa watu kwenye huo utaalamu ambao masuala ya uraibu, kuna huduma gani ya kwanza ambayo mimi na ambaye nipo kwenye ule wakati nimeona kabisa hapa kuna tatizo, naweza nikaitoa kwa mtu ambaye ana tatizo?
Ni kweli, kitu cha kwanza cha kuzingatia ni kuto kumhukumu mtu, kwa sababu kila mtu ana changamoto ambayo ina kiini chake, na ili kumsaidia mtu kwa ufasaha lazima ujue kiini ni nini, na kufanya hivyo kama daktari alivyosema awali, lazima ukae naye chini, umuulize maswali, ujaribu kumwelewa, umsikilize kwa makini ili aelewe kabisa huyu mtu anataka kunisaidia. Hapo ndo mtu anapata ile uafadhali wa kufunguka na kutoa yale ambayo yamejaa moyoni kwake. Kwa wale wenzetu ambao wameshaingia kwenye uraibu, inawezekana kuwa uraibu wa kitu chochote. Kwa mfano, siku hizi watu wengi wanatumia pombe kupitiliza na ni changamoto kubwa. Unatakiwa kuelewa kwamba ili kumsaidia mtu, mtu kwanza anatakiwa aone kwamba ana thamani, na jinsi unavyoongea naye unatakiwa ongee kwa kumpa uhakika kwamba anathaminiwa na wewe na jamii ambayo inamzunguka ili aweze kuweka jitihada. Pia kuna wataalamu ambao wapo, kuna wanasaikolojia, kuna wataalamu wa afya akili. Unaweza kwenda kwenye vituo vya afya ili wapate ushauri wa uhakika na wapate ile huduma ambayo inatakiwa ili waweze kuanza kwenye mwenendo wa kupata matibabu na kurudi tena kwa sawa.
Ambayo hiyo nadhani itakuwa ni hatua ya pili sasa, baada ya wewe kuwa karibu naye, kuweza kuongea naye na yeye pia kuweza kuona anaweza akapata msaada kwa hayo mazingira.
Ndio.
Asante daktari.
Ya, nilikuwa niko kwenye mwendo huo huo kwa upande Dr. Saidi alivyosema ni kwamba mpe nafasi azungumze na wewe na usimhukumu, muonyeshe kwamba anaweza akakuamini na jitahidi kabisa kuonyesha kwamba hautatoa ile siri yake aliyokupa. Na ukishaweza kumsaidia, kuna zile huduma ambazo unaweza ukamsaidia hapa na hapa akafunguka. Ukifunguka saa ingine mwingine akapata nafuu, lakini kuna wengine watahitaji zaidi, na wanaohitaji zaidi ndio unaweza ukamwambia, ukamshauri kwamba kuna psychologist fulani yuko sehemu fulani, nenda ukaonane naye, na mshauri kwamba ni muhimu kufanya hivyo ili kuepuka mambo mengine makubwa yanaweza yakatokea baadaye. Lakini kwa wale ambao wanapata panic attack, labda mtu ametokea tu hapa amepata panic attack, ni kiasi cha kumfanya arelax na wewe pia usipanic, kwa sababu kuna watu wengine mtu anapata panic attack na sisi wengine wote tunafanyaje?
No panic.
Tuna panic, kwa hiyo tunamzidishia ile stress pale anapokuwa. Kwa hiyo ukishamwona mtu wa namna hiyo yuko hivyo, hata mtu yote pia anapata ugonjwa wowote pale, inabidi wewe urelax ili na yeye aweze kupata kurelax, na umpe assurance, uongee naye, mwambie itakuwa sawa, umweke sehemu yenye hewa vizuri, akae atulie, umpe nafasi. Watu sio kwamba ndo mtu katokea kapata hivyo basi kila mtu anakuja kumuona.
Tumeongelea sana afya ya akili kwa kumtazama mtu, yani tutamsaidiaje au nitamuonaje, dalili za mtu unayemtazama. Vipi kuhusu mimi binafsi? Yani mimi nitajitambuaje kwamba hapa kuna shida kichwani? Yani kuna dalili za mtu mwenyewe binafsi kujifanyaje, kujikagua au kujijua kwamba hii ninachokifanya hiki sio kawaida. Kuna hiyo ipo kweli kitaalamu?
Kwenye kujitambua tunaangalia wewe uelewa wako, umesoma nini. Unajua watu wengi wanajifunza eh? Kama hivi tunavyozungumza kwenye magazeti, si ndio? Ya, tunajifunza kwenye magazeti, kwenye maredio, kwenye ma TV, unaona kuna watu, mtu anazungumzia msongo wa mawazo, anazungumzia sonona, anazungumzia. Kwa pale unapata elimu. Kwa ukishajiona kwamba upate usingizi, hii wiki moja mbili umekosa usingizi, Unajua labda kuna shida, mbona mimi usingizi sipati, labda kuna shida, unajiangalia. Kwa hiyo tuna uwezo wa kusema kwamba hebu kuja niangalie, kwa sababu siku hizi hata mitandao ipo, si ndio? Kwa hiyo una uwezo wa kujifunza vingi ili uweze ukajitambua. Na ugonjwa wa afya ya akili unapoanza pale mwanzoni ni rahisi kujitambua na kuzuia, lakini ukaacha ukazidi ukaendelea ukawa mkali sana, ndo pale unakuwa hujitambui mpaka mtu mwingine pembeni aanze kuambia kwamba unakoelekea siko. Kwa mfano, umeanza kwamba unasonona, ukaona kwamba kitu kizuri cha kutumia ni pombe. Ukaanza kutumia pombe, unajiona kama unajisikia afadhali, hebu niongeze kidogo, kwa sababu ukianza kutumia hivi vilevi unaanza kuongeza kila siku ili upate ile raha uliyopata mwanzo. Kwa unavyozidi kuongeza unazidi mpaka unakuja kazini unakunywa pombe. Kwa hiyo hichi kitu ukishakiona kimefika that level, ina maana bado umeshapita ule level ya kujitambua. Lakini pale mwanzo ukishaanza kuona mpaka nikinywa pombe ndo nilale, hii sio sawa, mbona zamani ninalala tu bila kawaida. Kwa pale ndo unaanza kujitambua, labda nina changamoto au labda nina kitu fulani.
Ndio.
Kwa na ukijifunza vingi kwenye mitandao inakuwa ni rahisi.
Hapo hapo daktari, naomba niweke swali langu, na nilikuwa najaribu jinsi ya kuliweka kwa sababu nilikuwa najaribu kutofautisha, maana hii afya kwa jinsi nilivyoelewa ina hatua, inaenda mpaka inafika sasa mtu anakuwa mgonjwa. Sasa nataka kuelewa hapo kuanzia zile dalili za mwanzo ambao tunapitia sasa hii magonjwa ya afya ya akili mbalimbali, zile situation mpaka kuwa mgonjwa na swala zima la matibabu. Je, tunatakiwa lini tunaanza kunywa dawa au lini mtu aende hospitali kwa ajili ya hili swala? Au labda hata mimi kwa mfano naweza nikamwona tu mtu nikaanza kumshauri, kumcancel, akawa tunaenda hivyo taratibu, lakini lini haswa anatakiwa aende akaonane na wataalamu wa afya na lini anatakiwa aanze kunywa dawa? Sasa kuna issue ya afya ya akili, lakini kuna ugonjwa naomba daktari hapo nielezee kidogo.
Siwezi kuelezea kwa ujumla maana magonjwa ni mengi.
Okay.
Kwa naweza nikatoa mfano wa ugonjwa wa sonona. Sonona huwaga dalili zinaanza kidogo mpaka zinakwenda kuwa kali sana, au tunasema kwa lugha ya Kiingereza severe. Na dalili za mwanzo, kwanza ukianza kuwa na misongo ya mawazo, changamoto unaweza ukazi accumulate nyingi sana.
Hizo naona ndo depression.
Sonona ni depression, yeah.
Oh.
Ni depression. Kwa ile misongo ukikusanya mengi, unaanza kuanza kukosa usingizi, kwa sababu ukiingia kitandani unaanza kuyawaza yale, si ndio? Unaanza kukosa usingizi kwa taratibu, mara hamu ya chakula inapotea, mara unaanza kujiona kwamba wewe hata ile ari ya kutaka kufanya kazi haipo.
Mm.
Ari, yani ukitaka kuja kazini hapo unakuja tu umezubaa, ikifika jioni umeondoka. Yani ni kwamba tu unatakiwa uwepo ofisini na kwa sababu una uhitaji wa ile hela. Lakini inaweza kafika point kwamba hata kazini huji. Hata yani unafika kwamba umeshapoteza yale matumaini kabisa. Na hata kule mbele future yako huioni. Yani huoni kwamba eti natakiwa nifanye kazi ili nifikishe malengo 1, 2, 3. Huoni kabisa. Kwa matokeo yake unakuwa tu umebaki nyumbani, you isolate yourself. Kwa ukishafika katika that point kwamba functionally haupo, haufanyi shughuli yoyote, socially huhusiani na kitu chochote, unakuwa irritable au unakuwa ile kila siku na ugomvi, then hapo ndo inakuwa tayari imeshakuwa katika level ambayo unahitaji matibabu. Na matibabu kwa mfano ya sonona sio lazima uwe dawa na sio lazima, kuna matibabu ya aina nyingi. Kuna tiba ya mazungumzo na tiba ya dawa na tiba ya kazi.
Na hapo hapo daktari, labda tukiangalia swala la imani na haya mambo, swala la afya ya akili, sijui unaweza ukazungumziaje hapo?
Ya, kwa upande wa imani na afya ya akili tunaongelea hapo kuna spiritual na kuna science. Na all these yani zipo. Na kwa sisi kama wataalamu wa afya ya akili huwaga hatudharau yale yanayotokea kwenye spiritual care na huku pia, kwa sababu hata kwenye spiritual care ukisoma maneno mengi yanakupa matumaini, zile hopefulness Inakusaidia wewe kuweza kubadilika, yanakumotivate namna ya kufanya kila kitu, sawa. Na ukija huku ni kama vile tiba ya mazungumzo.
Sahihi.
Kwa hiyo sio kwamba, lakini kuna tunapenda wale kule wakiwa na uelewa wapi pa kusimama na wapi pa kurifaa. Kwa mfano kuna wagonjwa ambao wanapata psychosis, sawa. Wale wanaweza wakafikia muda wanapata maruerue. Ukiwachelewesha tiba ya dawa unazidi kuharibu ubongo. Ndio unaweza ukatibu, ukaendelea kutibu kwa sababu ya imani yako, lakini basi asiache kuja hospitali na kupata dawa.
Dr. Filauka, nimeelewa kuhusu hizo, kuna tiba za aina tatu. Tiba ya kwanza umeiongelea mazungumzo, umeimention hapo tiba ya kazi. Tiba ya kazi hiyo ina, kama watazamaji wetu wangependa kusikia zaidi tiba ya kazi hasa nini?
Okay. Tiba ya kazi ni occupational therapy ambayo kuna wengine wameshakaa either wameumwa kwa muda mrefu na tunataka tuwarudishe kwenye baseline function. Kwa lazima waende wawe assessed, wajulikane wako wapi. Either wameugua kwa muda mrefu, utakuta mtu anaumwa for 6 months. Sasa ili kumrudisha pale alipotakiwa anaendelea kufanya kazi, yule mtu wa tiba kazi ndio anapoingia. Ni kwamba lazima awepo amsaidie yule mgonjwa ili arudi afanye kazi vile ilivyokuwa inatakiwa, yaani katika ile baseline function. Ukiangalia vile vitu vinne, si kuna function na kuna kucope na kuna kuthrive. Sasa kwenye thrive unaweza ukamtumia psychologist kwenye mambo ya relationship, kwenye mambo ya coping, lakini upande wa functioning ili kumrudisha mtu aweze kujitambua kwamba yeye ni ana uwezo wa kufanya kazi, inabidi anyanyuke, atafute maisha yake, asome, afanye nini, tiba kazi inahusika. Ukiangalia katika jamii yetu, watu wengi wenye tatizo la afya ya akili huwaga wana either give up au hata familia inaamua kwamba ni bora abaki nyumbani asifanye shughuli yoyote. Lakini sio sahihi. Ni kwamba ukiwa na tatizo la afya ya akili halikuzuii wewe kutokufanya kazi.
Sahihi.
Kwamba unachotakiwa ni kusaidiwa na mtu wa tiba kazi akusaidie ili uweze ukarudi pale na ukafanya kazi.
Sawa sawa.
Mimi ningedakia hapo hapo kwenye point ya daktari.
Ndio.
Occupational therapy au tiba kwa kazi ni muhimu sana. Kwa mfano, kwa wale ambao wameshaingia kwenye uraibu, haswa kwenye uraibu wa madawa ya kulevya kama zile za aina ya fyuni ambao ni opioids. Inabadilisha sana mfumo wa mawasiliano kwenye ubongo, na mtu anaweza hata akasahau vitu kawaida tu kama kuoga, kupiga mswaki, kuwa msafi, zile vitu ambavyo ni basic ambao mwanadamu kama mwanadamu anatakiwa kuzifanya, kusalimia, kuongea vizuri. Kwa hiyo tiba kwa matendo inahitajika ili kumkumbusha yule mtu kwamba kulikuwa kuna misingi fulani ya maisha ambayo anatakiwa kuyafuata ambayo ameshasahau kwa sababu ya uraibu wake. Na
Okay, daktari hapo hapo, swali langu lilikuwa linahusiana na masuala ya uraibu, afya ya akili, lakini na historia ya mtu. Wengi hapa tumeenda hospitali, mara nyingi unakuta labda unapimwa, daktari anakuuliza kwenu kuna mtu labda ana kisukari. Sasa nataka kujua hili swala la afya ya akili, uraibu na historia ya familia, ukoo, magonjwa ya kurithi, kuna uhusiano wowote?
ni kweli kuna uhusiano kwa sababu kuna magonjwa ya afya ya akili ambayo yanarithishwa na kwa sababu ya vinasaba ambavyo hizo vinasaba vinabeba zile viashiria vya yule ugonjwa wa afya ya akili.
Okay.
Na kwenye upande wa uraibu, mtu mwingine anakuwa na hizo vinasaba, lakini hizo vinasaba haviko hai, vimelala. Na mtu akishaanza kuingia kwenye kutumia hizo vilevi, huwa kuathiri mfumo wa kemikali kwenye ubongo kama nilivyosema awali, na kutibua ile vinasaba na kuanza kutrigger, zinaanza kuwa hai, na hapo hapo unaanza kuona mtu anapata zile viashiria vya ugonjwa wa afya ya akili ambayo imetibuliwa na ile kilevi ambacho alikuwa anakitumia au baada ya kuingia kwenye uraibu wake.
Kwa hiyo kweli kuna relationship, lakini sio kwamba mtu ambaye hana vinasaba hawezi kupata, hapana. Sababu kumbuka, kuachana na vinasaba, mtu anaweza kupata changamoto ya afya ya akili kwa sababu alikuwa na mishtuko ya zamani, as in past trauma.
Okay.
Mtu labda alivyokuwa mtoto alipitia mazingira magumu, au alivyokuwa mdogo au zamani alishuhudia kitu ambacho ilimaffect kisaikolojia na hakuweza kupata tatuzi ya ile changamoto na akaendelea kuishi nayo, na baadaye akikutana changamoto yote ambayo inahusiana na hiyo mshtuko aliyopata kabla, huwa anashindwa kwenye zile eneo nne kuu ambayo daktari alisema, na kisha anaweza ukamsema kwamba huyo mtu ana changamoto ya afya ya akili.
Niongezee hapo, tunasemaga kwenye hizi vinasaba kwa lugha ya Kiingereza tunaita epigenetic, yani gene environment expression, kwamba unaweza ukawa na gene ambayo hizo vinasaba ambavyo vina shida, si ndio? Lakini ukiwa katika favorable environment, ambao katika mazingira mazuri ya malezi na makuzi na eneo za kazi na kila kitu pako pazuri, si rahisi kuwa ile jini kuwa expressed, kuwa triggered.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo unakuwa unaendelea vizuri. Lakini ukiwa kwenye mazingira sio salama au mazingira ambayo yanapelekea kufanya ile jini ikawa expressed, then utapata shida. Na imeonekana kwenye familia wanaotumia vilevi ni rahisi mtoto pia akikua atatumia kilevi.
Akikuwa sahihi kabisa tumeona.
Kwa hiyo ni hiyo ipo na ni wanasema ni ipo kwenye genetic, yes, ipo kwenye genetic. Kwa hiyo ni kiasi cha lakini ukimwekea katika environment ambayo ni favorable hawezi kufanya vile vitu. Lakini ukiwa kwenye favorable environment, when you treat your brain in a way kwamba I'm not going to do that, the self care and self management kama ukiifanya vizuri, then hautafikia kule.
Yeah, okay. Okay, daktari asante, nimekuelewa. Na ukiacha sasa haya masuala ya vinasaba, naomba tu kuuliza yani kwa ujumla ni kitu ambacho nimekisikia mtaani. Ni kweli kwamba kila mtu ana tatizo la akili kwa asilimia fulani? Yaani kwamba tunazaliwa hivyo kwamba yani hata mimi hapa nina asilimia fulani za tatizo fulani la akili. Ni kweli au ni maneno tu ya mtaani, daktari?
Yaani huo msemo tunaulizwaga kila kona. Ukishajitambulisha wewe ni daktari bingwa magonjwa na afya ya akili, unaulizwa hilo swali. Yaani hilo ni mojawapo ambao asije akatuona sisi tuna changamoto ya akili.
Na ndio maana leo nimetaka mtaalamu anijibu ili nijue kwamba kweli.
Huo uwaga ni msemo, lakini ni msemo na ni myth ambazo zinasambaa katika kila eneo. Na mimi nasisitiza, ukitaka kujitambua kama una changamoto ya akili, angalia vile vitu vinne.
Okay.
How you connect with others, how you deal with your community, my neighbors na kila mtu, the functionality, how good are you performing at work or at school, na nyingine how you thrive, unajielewa vipi, unajua zile ability zako, yani ule uwezo wako unautambua na unajitambua wewe. Ukisimama mahali, are you confident enough to push yourself forward? Na cha mwisho ni coping. How are you coping with stress ambazo unazipitia kila siku? Kwa hapo ukishajiuliza hayo maswali, ukiona sehemu moja ina shida, then unaweza ukatafuta mtu akakusaidia.
Uko kwenye kundi. Asante Dr. Saidi, asante Dr. Seleuka. Hasa kwenye sehemu za kazi, jamii ifanyeje? Msikilizaji yuko hapa, tunajua anasikia. Jamii ifanyaje sehemu ambazo tunafanya kazi? Tuchukue hatua gani ili kwanza kuadhimisha siku hii, lakini pia tuweze kuwa na jamii au wafanyakazi ambao wana afya njema ya akili. Karibu Dr. Seleuka then Dr. Saidi.
Mimi katika kuelekea hii siku ya maadhimisho ya afya ya akili duniani ambayo ni tarehe 10, kauli mbiu imesema kisahihi kabisa, now is about mental health at workplace, kwa sababu imeonekana kuna changamoto nyingi, na ukiviangalia vile vitu ambavyo vinatuletea changamoto Ni kuangalia zile role zetu, kazi zetu, yani majukumu yako na majukumu.
At workplace.
Sisi wengi tunajua kuna majukumu ya kazi, lakini pia tuna majukumu nyumbani, na hayo majukumu ni namna gani utaweza kuya balance. Hapo ndo panapokuwa changamoto. Ya pili ni time constraint. Time constraint kwamba ni muda gani unawapa familia, ni muda gani unawapa kazi. Hapo inabidi hapo pa balance kwamba leo nina muda saa fulani mpaka saa fulani nicheze na watoto, lakini kuna muda wa kwangu mimi mwenyewe, mimi binafsi. Tuchukue tu mfano, mimi nauliza swali, sio lazima lijibiwe. Ni siku gani umeamua kuchukua likizo peke yako ukaenda kupumzika? Maana mimi najua watu wengi wanachukua likizo kufanya kazi zingine au kwenda shuleni au kufanya shughuli zingine zozote, lakini haendi kupumzika kama yeye
Mm.
Yeye peke yake.
Yeah.
kama yeye. Kumbuka kuna watu wengi hapa sasa, kuna hizi kaskazini wanachukua likizo Disemba, wanaenda kuhesabiwa.
Kuhesabiwa. Mm.
Wakienda kule kuhesabiwa, mimi natoa mfano tu, wakienda kuhesabiwa, yule mke aliyekwenda kule ameenda kufanya shughuli A mpaka Z, hapumziki,
Mm.
Mm.
kupika, kufanya nini, kuweka supu, kufanya yani shughuli zote.
Mm.
Huyu kweli ameenda kupumzika au ameenda kufanya kazi?
Amebadilisha mazingira tu.
Amebadilisha mazingira.
Mm.
Sahihi.
Support system, kwamba mimi nafanya kazi, una subordinates, si ndio?
Mm.
Kuna viongozi au kuna una watu wako wa kazi unafanya nayo, lakini kila kazi unataka uishike wewe. Ipo au haipo?
Ipo.
Ehe.
Ipo.
Cha nne inakuwa flexibility, how flexible you are. Hizo flexibility ndio ile unasema kwamba tuna kikao saa 11, I'm flexible, I can attend, kwamba you are not emotional enough, yani kwamba mimi it's fine, this is the job, let's do it, kwamba unatoa kwa moyo mmoja.
Okay. Mm. Mm.
Hiyo flexibility, how flexible you are. Na kingine ni self care, ndio hiyo kitu ni muhimu sana.
Mm.
How do you take care of yourself? Organizing yourself in a way kila kazi yako unatakiwa kufanya ionekane, performance yako ionekane, lakini mbali na hapo una uwezo wa kupumzika.
Ionekane, performance yako ionekane, lakini mbali na hapo una uwezo wa kupumzika.
Yeah.
Sawa sawa.
Mm.
Na cha mwisho, boundaries.
Mm.
Mipaka.
Ehe. Unajua kuna wale watu wanaozurura zurura kwenye maofisi, anakuja anakwambia hiki, anakuja anakwambia hiki, au kuna wale marafiki akifika tu yeye anataka yeye twende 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 sehemu fulani, unamkubalia twende huko. Yani wewe muda wako wa kazi umeisha, umefika nyumbani unataka kupumzika, kuna rafiki yako fulani anakupigia simu anakwambia twende wapi, unaona unakubali. Have you created boundaries hapo? Hamna.
Hapana.
Kwamba unasema sasa hivi ni muda wangu huu na huu ni muda wa kwa ajili ya hiki.
Mm.
Yaani usiwe mtu wa kupelekwa pelekwa kama bendera fuata nini?
Upepo.
Asante.
Tumesikia vizuri kabisa na mengi ambayo jamii kama jamii na sisi ambao ni wahusika sasa wafanyakazi tuyafanye.
Mm. Mhm.
Sasa labda ningependa wewe uongee zaidi kwa upande wa mwajiri tunapoelekea hii kumbukizi ya siku ya afya ya akili duniani.
Mhm. Mhm.
Ni mwendelezo gani unafanyika kwa ajili ya kuhakikisha sisi wote tunakuwa na afya ya akili nzuri?
Ndio. Asante swali zuri sana.
Karibu daktari.
Kwa mwajiri, akimwajiri wafanyakazi huwa analenga kupata matokeo, na ili kupata matokeo mazuri lazima pia afya ya akili hao wafanyakazi ambao wameajiri iwe kwenye sehemu pahali pazuri.
Sahihi. Sahihi.
Kwa vile tumeshaelewa, tumeshasikiliza vitu vingi kwenye kipindi cha leo, siwezi nikarudia mengi, lakini niseme kwamba kuweka kipaumbele kwenye afya ya akili ya wafanyakazi ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu mwisho wa siku inapelekea kwenye matokeo mazuri na kazi bora ambayo inafanyika na hiyo sehemu ya kazi. Kwa hiyo iko kwenye interest ya mwajiri awekeze kwenye afya ya akili. Tumeongea kuhusu kuhakikisha kwamba kuna channel nzuri na kirahisi ya mfanyakazi yoyote akipata changamoto ya afya ya akili au viashiria vya afya ya akili aweze kufika mahali hapo bila unyanyapaa, bila kuhukumiwa na bila kuangaliwa vibaya, ili aweze kuwa comfortable na kweli ile msaada ambao anaenda kuisaka aipate kwa 100%. Na viongozi tupo sehemu za kazi na pia kwenye sehemu za jamii. Kwa hiyo wote kwa ujumla tunatakiwa tujue hizi skills ili tuweze kuishi na Maisha mazuri yenye afya bora.
Yaani kama jamii hili ni jukumu letu na ni jukumu la wote kuhakikisha kwamba tunaweza kusaidia, kuhamasisha, lakini pia kuhakikisha kwamba tunawapa kipaumbele mambo ambayo yatasababisha kila mtu anayetuzunguka hata sisi wenyewe tunakuwa na afya ya akili nzuri. Kwenu waajiri, kauli mbiu ya mwaka huu mmeisikia. Ni muda wa kupa kipaumbele masuala ya afya ya akili kwenye maeneo yetu ya kazi, na tunaamini pia waajiri wote hata waajiri wetu wako tayari kwa hili, na ni wakati sasa wa sisi waajiriwa wote kupona. Ni mengi yamezungumzwa na ni mengi tunayaishi, mengi tunakutana nayo na mengi tunayajua, lakini sasa kwa kauli mbiu ya mwaka huu sisi tuko na nyewe waajiri, tunaomba tulibebe na tulifanyie kazi ili kuweza kutengeneza mazingira bora kwa ajili ya matokeo chanya ambayo tunatarajia kama shirika, lakini kama mtu binafsi na mfanyakazi kwenye maisha, work life balance.
Asante Dr. Saidi, asante Dr. Fileuka. Lakini kwa kumalizia, mtazamaji najua atakuwa anasikiliza, anatazama neno la kumalizia, mtu mmoja mmoja, yani mtu binafsi anawezaje kushiriki katika kumbukizi hii ya siku ya afya ya akili duniani?
Kwangu mimi ni kufanya uchechemuzi. Uchechemuzi kwa kilugha ya Kiingereza ni advocacy, kuadvocate hii afya ya akili katika mahali petu pa kazi. Mahali pa kazi sio maofisini tu, hadi sehemu zozote, mashambani, madukani, kila eneo lolote lile la kazi kufanya uchechemuzi huo. Na kwa sababu tumetoa elimu, basi achukue hii elimu azidi kwenda kuieleza katika kila eneo lake la kazi na kuhakikisha wale wanaofanya nao kazi nao wanajitambua.
Kwa kumalizia, labda niseme kwamba ni sawa kutokuwa sawa, au yani kwa Kiingereza it's okay not to be okay. Utambue kwamba ukishajigundua una changamoto ya afya ya akili, ujaribu kutafuta utatuzi na usije ukajiona kwamba uko mpweke sana na kujitenga kuona kwamba ni wewe peke yako tu mwenye hiyo changamoto. Kila mtu kwenye wakati mmoja mwingine kwenye maisha yake anapitia changamoto za afya ya akili. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na ile awareness ya kujigundua na kisha kufuata mwenendo sawa kutatua hiyo changamoto.
Asante sana daktari. Na hapo nikiongezea katika kumalizia, nikumbushe tu kwamba tumeshauriwa na tumeambiwa kwamba ili kuweza kujua kama uko sawa, afya yako ya akili iko vizuri, kuna mambo manne ambayo inabidi ujiulize. Daktari ameongelea kwa kirefu sana, amefafanua vizuri. La kwanza amesema ni connect. Connect ambayo ni mahusiano yako, mahusiano yako na jamii inayokuzunguka, wafanyakazi wenzako, majirani, how do you connect? Lakini lingine ni function, ambayo ni unajihusisha vipi na mambo mbalimbali kwenye upande wa kazi, kuangalia namna gani ambavyo wewe kama wewe unatakiwa uwe active kwenye swala zima la function. Lakini pia cope, ameongelea swala la cope kwamba unakabiliana vipi na mazingira ambayo yanakuzunguka, kama ni changamoto unakabiliana nazo vipi. Mwisho amesema ni thrive,
Kustawi.
kustawi. Baada ya hayo yote, wewe mwenyewe unaweza ukaona namna gani ambavyo unaweza ukastawi kutokana na hiyo changamoto yote. Kwa kusema hayo, ni washukuru wote, Dr.
Asante sana.
Said, Dr. Fileuka pamoja na mwenzangu Andisha kwa wasaa huu ambao tulikuwa wote, lakini nikuache wewe unayetuangalia kwa kuambia jitunze afya yako ya akili. Mambo manne yafuatilie, na mwisho wa siku tutakuwa na jamii ambayo wote tuna afya